Kwaje bwana?
Fresh, niambie.
Bwana poa. Kwanza hongera sana kwa ushindi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hapo nampa ushindi nani sasa? Ally Kamwe au Dulla?
Ali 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 Ali.
Ah, Yanga tayari bado Dulla.
Ah, sasa kwani huyu ni Yanga au Simba?
Dulla ni Yanga, Yanga damu.
Ah,
Simba huyo au sio Simba?
Hamna. Ali ni utoto na
Mimi ni Yanga, ule ni utoto tu unao blaza yangu anaelewa. Kwa hiyo
Shauri lako. Tajibu show nyingine.
au ni Ally tu amekushawishi kwenda Yanga baada ya ushindi wa leo?
hapana, hapana, hapana. Kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga, ila mimi nampenda Ally kuliko Yanga. Tusiwaongo.
Unakumbuka alikwambia nasikia huko wamekufukuza na huko hatukutaki.
Sasa mimi si ndugu yangu, lazima ni challenge.
Na kiukweli pale ndiko ambako tamasha lao liliharibika. Kwa sababu sisi wenyewe tulivyosikia Dulla anaenda kuperform kule, tulikuwa tuna wasiwasi.
Walivyomtoa Dulla.
Sisi tulikuwa tuna perform siku moja baada ya wao. Huyu mwanaume ana vitu vingi, angeperform pale manake story ingekuwa kubwa. Unajua Dulla afanye vitu kawaida. Akifanya jambo liende kwenye trend. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi, huyu bwege anaweza akafanya show huyu, kesho tukaamka anajadiliwa yeye tu. Kwa hiyo tuliposikia amemkata tukasema alhamdulillah. Show yao ikawa mbovu, kesho sisi tukamaliza.
Lakini Ally
Na kilichokuwa nakupa wasiwasi ni nini? Ni ile ubaya ubwela au ni kitu gani?
Hapana, creativity ya Dulla. Dulla ni mtu ambaye hafanyi vitu vya kawaida. Yaani hata mnaweza unaona kwa mfano leo hapa watu perform hapa ndani, wewe ni Dulla aingie. Yeye afanye vitu vya kawaida. Yeye mara nyingi wanapenda kutafuta namna gani anajadiliwa. Ehe, ndio maana hata nyimbo zake haimbi tu kama msanii wa Singeli. Sasa hivi anaimbia maisha ya watu wote wamjadili. Yaani Dulla akitoa nyimbo hamjamjadili bado hajafanikiwa. Huyu hatafuti sijui nini, anatafuta kujadiliwa. Kwa hiyo mnapomjadili ndio ananiambia mwanangu sasa hii imeenda. Kwa hiyo hata ile show angeenda kufanya tuna wasiwasi angejadiliwa sana.
Kwa kifupi
Kwa hiyo ile siku ya pili tulikuwa na muda mdogo sana. Sasa kwa sababu watu wale hawajui vitu vizuri wakamkata, tukasema alhamdulillah Dulla perform akatulia. Baadaye kijana amerudi nyumbani na ndio msanii pekee mwenye uhakika wa kuimba wiki ya wananchi ijayo mpaka sasa hivi.
Okay.
Peke yake ni guarantee.
So kuna Meja Kunta na Dulla Makabila pia.
Na hiyo amepewa na rais wa Yanga, uongo?
Ya kabisa.
alikuwa na
Amepewa na rais wa Yanga mwenyewe guarantee ya kuja kuperform wiki ya wananchi ijayo.
So hiyo inasema kwamba Dulla na Meja Kunta watakutana kwenye stage ya Yanga.
Na ndiyo ndoto yetu. Sisi kama wana Yanga, hawa ni mashabiki wetu wawili. Nilishampigia simu Dulla, bana Meja, sitaki mimi sipendezwi na huo ugomvi wenu wa Instagram. Sipendezwi nao. Nyie si wasanii, si mnajua vizuri? Kaambia, nikampigia na Meja, nyie si wasanii vizuri? Mimi niko tayari nikae katikati yenu. Dulla alinijibu jibu moja tu, wewe sema wapi na lini. Nikampigia Meja naye akasema hivyo hivyo namtamani huyo. Basi nikamwambia tulieni. Usicheke, anakutamani.
Ali, samahani kidogo. Tunafahamu sasa hivi official Dulla yuko Yanga na wewe umelithibitisha hilo na perform siku hiyo. Tuambie kuhusiana na hii, kama itakuwa ni ndoto yako na itakupendeza zaidi. Una mpango gani wa kukutanisha yeye na Haji Manara?
Hiyo kwanza ipo nje ya tamasha la leo. Tuko kwenye tuzo za muziki, si ndio bwana?
Ah, no.
Kabisa.
Najua Haji Manara ni mwana Yanga na
Mimi ndoto yangu no. Wana Yanga interest yao ipo kwenye klabu yao, haipo kwa watu. Ndoto yangu ni kuona tamasha lijalo Dulla anakutana na Meja Kunta kama watu ambao wanashindana kwenye Singeli waende kuperform, wana Yanga wote tufurahi. Nafikiri ndio vitu vya msingi hivyo. Kwa hiyo tukaanza kujadili watu binafsi.
Pengine pia anaweza akakutana na Haji hapo.
Wanakutana sehemu nyingi, wanakutana YouTube, wanakutana Instagram, wanakutana sehemu nyingi tu, si ndio bwana?
Huko hawakutani face to face.
Ally Kamwe, katika kipindi unafanya kazi ya uchambuzi unatoaga mambo 10 kwa kwenye mechi. Kwa mfano kama hapo tumekutana na nani na Dulla Makabila, katika mambo yako 10 Dulla Makabila unampa mangapi?
Kwanza kokoto la leo la Dulla. Yaani Dulla ujue leo si anataka kuwakimbiza Bongo Flava. Wewe huja vile vile tu. Kapiga vitu yani toka mchana nisumbua, nipo sasa unapiga scrub na muona ngozi.
Kama wao kweli.
Kaja kama mtoto hivi leo.
La pili, Na Dulla alisha kupeleka labda kwa waganga, kwa maana yeye anasema anaamini sana katika uganga.
Ndio sehemu pekee mimi na Dulla tunapishana hapo. Hapo tu. Huyu ndugu yangu kitu kinachomponza ni mkweli mno. Nyinyi wengine wote hapa wengine mnaenda mnafanya siri. Mimi siendi kama mbona mimi siwezi. Akaniambia mimi ndio silaha yangu hiyo. Siendi mpaka nikamwambia basi sawa. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anasema watu wanavutana, mimi naamini inshallah nitamvuta kwangu, ataacha hayo mambo, tutakuwa tunafanya vitu vya kawaida. Utaweza?
Kuacha siwezi ndugu yangu. Kuacha siwezi.
Na Ally Kamwe, kwa kuwa Dulla ni mtu wako wa karibu na Meja Kunta ni mtu wako wa karibu, kama ushawahi kuongea nao vizuri na wakakwambia tatizo ambalo linawafanya wao wasiwe pamoja ni nini?
Shakataa. Hawana tatizo. Mziki wao ndio una tatizo, biashara yao. Hawana tatizo yote. Biashara yao na ndio jambo zuri. Mimi si wanangu, lakini hata sijai kuambia pataneni, hakuna kupatana. Kwa sababu biashara yao ndio ina matatizo. Dulla ni mkali, Meja na nini? Kwa hiyo biashara yao ndio ina.
Shida.
Mkitaka kufanya watu wapatane, mnapatanisha biashara, mnaua biashara yao. Waache.